Shikishe mshumaa. Huo mshumaa ni moto kwenye mikono yako. Mizimu, mizimu, mizimu inalaswa. Tayari. Sema tayari. Weka makofi, sema tayari.
Tayari.
Connection zako zinakamatwa, nazivuruga connection zako, mipango yako inaikamatwa, hizo laana lako, laana zako zinakamatwa, pokea. Upanga.
Swali kuani kabisa. Namna.
Oh, lango, lango. Oh, Yesu ndiye hata sasa ni wazi kwa wakubwa. Oh, lango ndiye
Yesu Bwana, wote waingie
Oh, lango, lango. Nyosha mbele yako.
La mbinguni
Oh, Yesu ndiye
Yesu ndiye lango
Oh, kwa wakubwa.
Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini.
Oh, lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana,
wote waingie kwa lango, lango. Sauti yako.
Lango, lango, la mbinguni li wazi.
Imba ndugu, imba ndugu, tuingie lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango,
Lango, lango, lango, lango la mbinguni li wazi.
Funika macho yako. Mambo haya ni ufunuo kutoka kwa Mungu.
Amina.
Unaweza sema ni jambo la kawaida, lakini Mungu ndivyo alivyoagiza. Mshumaa una maana yake.
Amina.
Mshumaa una kazi yake. Ninapokwenda, tutaenda kuweka mbele yako. Tamani usikae na jirani yako karibu, sogeza tu kiti kwa mbali, ili huo mshumaa utauweka chini, na wakati msomaji atanitafutia kitabu cha Ezekieli, Yusufu atanitafutia kitabu cha Ezekieli. Kila mtu ajue mshumaa wake anaweka wapi. Kila mtu ajue mshumaa wake aweka wapi. Mimi huu naweka kwenye madhabahu ya Bwana ambayo imetoa Maagizo ambayo imetoa maagizo kwa ajili ya jambo hili. Wakati Yusufu ananitafutia kitabu cha Ezekieli 12, Ezekieli 12 na ule mstari wake wa 5, Ezekieli 12 mstari wake wa 5. Jitahidi sana huo mshumaa unapowaka na macho yako yawake, usisinzie. Utakaposinzia, maana yake baraka zako zinazuiliwa. Hebu sema amina.